Jambo hili ni zuri kwa sababu wamejipa ukaribu, wanapopata tatizo lolote usiku wa mchana wanajua ni wamfuate wapi daktari. Na daktari huyo ambaye atakabidhiwa nyumba hii, basi tunamuomba nyumba hii aitunze kama wananchi walivyokuwa wametupa nguvu zao, basi yeye azithamini zile nguvu zao. Na haya ni maendeleo ambayo yamo katika sera ya wizara yetu ya kujenga makazi bora. Na mimi nimekuja hapa kuamsha ari kwa wananchi waweze kuendelea kujenga makazi bora kwa wananchi wengine ambao hawana makazi ambayo ni bora ambayo ni ya kisasa. Na tuamshe ari hii, tushajihishe wananchi wote, hasa katika wazee. Hivi karibuni tarehe 1 mwezi wa 10 tuna siku ya wazee duniani. Wazee wanahitaji kutunzwa, wazee wanahitaji kuenziwa. Kwa hivyo ari hii ambayo umeifanya hapa basi iende na kwa wazee. Wazee ambao hawana makazi bora, tushirikiane kumjengea mzee yule nyumba bora, na yeye ajisikie kwamba serikali yake ipo na inamthamini. Na sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii tunapita katika mikoa yote kuhakikisha kuona nyumba, ujenzi wa makazi bora. Na leo nimekuja hapa kama naibu waziri wa maendeleo ya jamii kwa niaba ya waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum, Dr. Doris Gwajima, ambayo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ambayo inatakiwa na makazi bora. Kwa hivyo niwapongeze sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu ni jitihada za jamii na utekelezaji kwa vitendo maelekezo ya serikali ya uibuaji wa miradi kwa kutumia mipango ya fursa na vikwazo kwa maendeleo vijijini, ambapo husisitiza kutumia na kuipa kipaumbele jitihada za jamii. Mradi umeimarisha umoja, kuamsha hali ya jamii kushiriki kwenye miradi ya maendeleo, kwani katika kijiji hiki wananchi wamekuwa na utaratibu huu wa kujenga maboma ya majengo ya serikali na baadaye serikali huunga mkono jitihada hizi kwa kuyamalizia. Mradi umeweza kutumia rasilimali zilizopo, mfano tofali za kuchoma ambazo zimeandaliwa na wananchi wenyewe, hivyo kuokoa rasilimali fedha ambazo zingeweza kutumika na kuweza kuelekeza kwenye kufanya shughuli nyingine ya maendeleo.
Jenga nyumba ya makazi bora kutoka serikalini tunampokea kwa mikono miwili, na mimi nikiwa kiongozi wao walionichagua, tahakikisha kwamba tunahamasisha kwa nguvu zote wananchi wanajitolea kujenga maboma kuanzia chini mpaka kwenye linta, na serikali wanatuunga mkono kama walivyoanza kwenye nyumba hii ya mganga wa Soroneta. Na ukiangalia kwenye kata hii ya Nyalelo, zahanati ya Soroneta ndio imefunguliwa tangia dunia iumbwe, ndio ya kwanza, na wananchi wamepokea sana, mheshimiwa amempokea kwa mikono mingi sana. Hata sisi hatukutegemea kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii angetuunga, angetushika mkono. Kitendo alichokifanya ametuongezea morali mkubwa wa kujenga maboma katika kata hii ya Nyalelo.
Naitwa Dr. Richard Kitende, mimi ni mfawizi wa zahanati hii ya Soroneta. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya uongozi wa zahanati kama mfawizi, kwa naibu waziri kwanza kwa kuweza kufika kwenye maeneo yetu, kwa sababu ni maeneo ambayo sio rahisi kupata watu kama hawa mara kwa mara. Kwa hiyo hizo ziwe shukrani zangu za kwanza, lakini pia nishukuru kwa mchango ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ameweza kuwasilisha kwa ajili ya maendeleo ya nyumba ya mtumishi ambayo itasaidia huduma iwepo na watoa huduma wawepo kwenye mazingira yetu na karibu. Ama watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa afya, tunasema tutaendelea kufanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hizi huduma kama ilivyokuwa inatazamiwa na Mheshimiwa Rais.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuleta fedha nyingi sana za maendeleo. Umechagua kutembelea kipande hiki cha huduma za kijamii, lakini kimsingi tuna miradi mingi sana katika jimbo hili, na jimbo ni kubwa, tuna kata 26, limetapakaa kule ulikoanzia kutoka kwa Maswa, ile ni Tarime vijijini, unakuja Tarime mjini, hapa kote ni vijijini. Lakini pia hii kazi ambayo mnafanya, najua kuna nyumba jengo pale Nyamwaga ya shughuli maalum kwa makundi maalum. Tunapongeza Mheshimiwa Rais, itasaidia sana watu wa ukanda huu. Kama alivyosema daktari, eneo letu hili bado ni vijijini, na mnakuwa mnakuja viongozi kututembelea na kuzungumza na wananchi pia, kama hivyo mmechangia, maana yake kesho tukiita wananchi hapa Kutoa mchango hakutakuwa na kikwazo. Wanaona viongozi wamekuwa mfano, tukapongeza sana. Na hii mtindo nafikiri namna hii tutawaambia wengine wakija pia waige. Tunakushukuru sana.